Naam, tuendelee mbele. Mchujo wa kusaka kikosi cha riadha cha majeshi wa KDF uling'oa nanga hii leo, huku kikosi kitakachowakilisha wana KDF katika mashindano ya kitaifa kikitarajiwa kubainika Jumatano wiki hii. Naam, niungane basi na mwanahabari mwenzangu Davis Mbere ambaye anafuatilia mchujo huo katika uwanja wa Ulinzi Complex papa hapa jijini Nairobi, atujuze kwa mapana. Davis Mbere.
Shukran sana. Nipo katika uga wa Ulinzi Complex eneo la Lang'ata, kaunti ya Nairobi, ambako mashindano hasa ya majeshi kuhusiana na riadha yameweza kuanza hii leo, na ni mashindano ambayo yataweza kutumika kusaka kikosi ambacho kitakuwa kinawakilisha kikosi cha jeshi katika hatua ya kitaifa. Na nikiweza tu kupitia baadhi ya matokeo ambayo yameweza kupatikana hii leo ama kuwekezwa hii leo ni katika mbio za hapa mita 10,000 hasa kwa wanaume, tuliweza kushuhudia Kibiwot Kendia akiweza kumaliza katika nafasi ya kwanza kutoka kambi ya Embakasi ndani ya muda wa dakika 28 na pa sekunde 27.10, huku Ronza Kunga akiweza kuja wa pili kutoka katika kambi ya Modika, kaunti ya Garissa, ndani ya muda wa dakika 28 sekunde 44 na hapa nukta 35. Katika nafasi ya tatu aliyekuja humo ndani ni Dismas Lokira kutoka kambi ya Lanet akiweza kuweka muda wa dakika 28 na sekunde 42.43. Katika mbio za kilomita hasa 5 kwa wanawake tuliweza kushuhudia Sheila Chepleting kutoka kambi ya majeshi ya Lanet akiweza kuandikisha muda wa dakika 15 na sekunde 17.00 kuweza kufuzu katika hatua hasa ya pale finali. Sheila Jerotich kutoka kambi ya Thika akiweza kumaliza nafasi ya pili ndani ya muda wa dakika 15 sekunde 18.81, huku Cynthia Chepngeno akiweza kuja katika nafasi ya tatu kutoka kambi ya Isiolo ndani ya muda wa dakika 15 sekunde 20.18. Joyciline Jepkosgei, huyu ni bingwa wa New York Marathon mwaka 2019, aliweza kuja katika nafasi hasa ya nne akitumia muda wa dakika 15 pale sekunde 38 na hapa nukta 58. Mashindano bado yanaendelea, wengi wao wakiweza kusaka kuweza kufuzu katika hatua ya nusu fainali ambayo itakuwa inashika kasi hasa siku ya Jumanne na fainali kuweza kuandaliwa siku ya Jumatano kuweza kuchagua kikosi hasa ambacho kitakuwa kinawakilisha hasa wana majeshi hapa. Nitaungana na hapa wacha wanariadha na pia uongozi kutoka katika pawa na majeshi riadha waweze kunieleza mashindano yamekuwa kwaje, siku ya kwanza imekuwaje, siku ya pili, matarajio mwaka huu tofauti itakuwaje. Karibu zaidi, nianze tu na mwanariadha kabla ya kuingia katika hapa uongozi. Tuanze tu na jina na kisha nimekuona katika mbio za hapa mita 400 ukiweza kumaliza nafasi ya kwanza. Hakikisho tosha upo katika nusu fainali, imekuwaje?
Imekuwa mzuri, natarajia kila la heri. Nimejiandaa vizuri. Semifinal pia nitang'ang'ana, nione pia niwakilishe majeshi. Sure.
Jina alafu unawakilisha kambi pia majeshi.
Kwa majina naitwa Samuel Kimani Wanjiru, nawakilisha Lanet Team.
Hapo kesho tutarajie nini kutoka kwako?
Tutarajia tu mazuri, nitang'ang'ana vilivyo. Yeah.
Shukran sana, kila laheri.
Asante.
Huyo ni baadhi ya wanariadha ambao wameweza kufana zaidi katika mbio za mita hasa 400. Kumbuka kwamba hizi mita 400 zimeweza kutoa baadhi ya wanariadha wazuri kutoka hawa na majeshi bwana. Nazungumzia Wiseman Were ambaye tayari ameshajikatia tiketi ya Olimpiki baada ya kufana katika mashindano ya riadha yaliyokamilika hivi majuzi ya Kip Keino Classic yaliyoandaliwa katika uga wa Nyayo. Ukizungumzia usimamizi utakosa kuwazungumzia wale ambao wamekuwa mstari wa mbele kuna kwamba mashindano haya yanafana na yanakuwa na mvuto mkubwa, manake mashabiki wamejitokeza kwa wingi zaidi kuja katika uga wa hapa Ulinzi Complex. Karibu zaidi Kanali, tuanze tu na jina lako kisha mashindano bwana yapoje siku ya kwanza?
Kwa majina naitwa Kano Alfred Olenawangas, First Vice Chairman, Athletics Kenya Defence Forces. Siku ya kwanza michezo tumeanza asubuhi mzuri sana. To tulikuwa na shida kidogo ya mvua, but so far so good. I think we are doing very well. Yeah.
Unaweza zungumziaje kujitokeza kwingi kwa mashabiki katika siku ya kwanza licha ya mvua ambayo inaendelea kunyea kote nchini?
Mashabiki wako wengi na tunatarajia wengi waongezeke kesho na kesho kutwa.
So siku ya mwisho tutakuwa tumejaa kwa uwanja kabisa. Yeah.
Hapo kesho tunatarajia ushindani kuwa mkali zaidi, kila mmoja akisaka tiketi ya kuingia katika kikosi kikuu. Je, utazungumziaje maandalizi ambayo mpo nayo kwa ajili ya kupata kikosi imara zaidi kwa makala ya mwaka huu kitaifa?
Team zetu zimejitahidi kabisa, wamekuwa kwa training camp na we expect kwamba by the end of the day tutakuwa na very strong team ambayo itaturepresent kwa nationals ambayo itakuwa 16, 17 and 18 in Nyayo Stadium with a plan of having more athletes kwa Olympics team ya Kenya. Yeah.
Umetaja Olimpiki ukanikumbusha pia mashindano haya yanatumika kuweza kuwapa jukwaa wanariadha kusaka tiketi Olimpiki. Pakubwa, kando na Wiseman Were, kuna wanariadha wengine kutoka majeshi wameshafuzu tayari.
Apart from Wiseman Were ambaye amequalify for 400 meters hurdles, Ekwam pia amequalify kwa 400 meters. But currently hawako kwa hii uwanja, wako Bahamas. They are taking part kwa World Relay Championship. But if they come back mapema tutaweka kwa relay, but hawatakimbia kwa individual races. Yeah.
Hatua ya kitaifa mtakuwa mnapatana na vikosi vingine, ushindani utakuwa mkali. Mmejipanga vipi?
Tumejipanga, but we'll say may the best team win. The most important thing this year ni kuwa na team ya Kenya that is very strong that will represent us in the world, in the Olympics Games. I think that is the most important thing. Yeah.
Kando na mashindano haya, kuna kombe ambalo pakubwa pia mmelijumuisha humu ndani, lizungumzie kidogo.
Tuko na kitu inaitwa Bora Cup ambaye that is our training cycle ya 3 years since 2021 2024. So tutakuwa pia tuna zawadi wale ambayo wameperform mzuri kwa KDF the same day. Yeah.
Tukimalizia, utawaambiaje Wakenya ambao wanakutizama kupitia KTN News Zilizala Viwanjani na ambao pia wanataka sana kuja katika uga huu? Je, kuna malipo? Kuna ada ya kuingia? Itakuwaje?
Hatuna malipo, entry is free. We encourage Kenyans kuja kuona our champions in the field because we hatulipishi kwa watu kuja kwa uwanja. Some of these champions you usually see them on TV. Ni mzuri pia wakuja waone live on the ground. And the same fellows ndio wataturepresent kule Paris Olympics. Yeah.
Shukran sana na kila la heri bwana.
Thanks a lot.
Huyu amekuwa msimamizi hasa wa riadha katika kikosi cha wanamajeshi akiweza kuzungumzia maandalizi jinsi yalivyo, kisha matarajio katika mashindano haya yanavyoingia katika siku yake ya pili. Nusu fainali inapigwa katika vitengo tofauti tofauti, kisha fainali iweze kuandaliwa siku ya Jumatano. Tutakuwa tunaganda hapa kuweza kuwapasha hasa watazamaji wetu matokeo na matukio jinsi tu yanavyojiri. Kwako studioni.
Asante sana mwanahabari mwenzangu huyo Davis Mberi ambaye hii leo mbona huko omba kazi huko naona pia anapeana kazi huko kwa wanajeshi. Davis Mberi bana, una kimo, mwili wako pia ni wanajeshi. Vipi bro, mwaniangusha bana. Mwanahabari mwenzangu akitakamana na wanajeshi katika mashindano yao, mchujo huo wa riadha za wanajeshi. Na mtuende katika mashindano.